Al-adilla ala wujubi ittiba'i hadha al-manhaj al-mubarak al-ma'sum. Dalili ya kwanza, qawluhu ta'ala was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah anasema na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah amewaandalia mabustani ambapo mbele yake hupita mito, khalidina fiha abada, hali ya kuwa watakaa milele humo. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake Tafsirul Qur'ani al-Azim akifasiri aya hii yaqul yukhbiru ta'ala an ridahu 'ani as-sabiqin min al-muhajirin wal ansar wat-tabi'in lahum bi ihsan. Allah anaelezea kwamba amewaridhia hao waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin, masahaba wale waliokuwa Maka wakaguria Madina, wal ansar, na masahaba wa pale Madina, watabi'ina lahum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema. Ja'alana Allahu wa iyyakum min at-tabi'ina lahum biihsan, waliowafuatia hao kwa wema pia Allah amewaridhia bima a'adda lahum min jannati an-na'im wan-na'im al-muqim. Ibn Kathir rahimahullah akisherehesha aya hii kwamba Allah amewaridhia hao watu wema waliopita ambao ni muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema. Ish maana kwa wema? Ish biihsan, yani fil aqida wal akhlaq wal ibadat wasulukiyat, wakawafuata hao kwa wema katika masala ya ibada, katika masala ya itikadi, katika masala ya tabia, katika kila sala wakawafuatia hao kwa wema. Hawa pia Allah amewaandalia mabustani hayo ambayo mbele yake hupita mito. Al-Allama Sa'di, Al-Allama Abdurrahman Sa'di rahimahullah, katika tafsiri yake ya aya hii Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, akifasiri aya hii Sheikh Abdurrahman Sa'di rahimahullah yaqul في قوله تعالى والذين اتبعوهم بإحسان، قال بالاعتقادات والأقوال والأعمال، فهؤلاء هم الذين سلموا من الذم وحصل لهم نهاية المدح وأعظم الكرامات من الله تعالى. Sheikh Abdurrahman Saadi akifasiri naye aya hii asema wale waliowafuatia hao salaf kwa wema katika masala ya itikadi, katika maneno yao, katika vitendo vyao, ibada zao, hawa ndio watakaosalimika na kulaumiwa, na hawa ndio watapata mwisho mzuri wa kusifiwa, wa a'dhamul karamati min Allah, na watapata karamat na ukarimu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamewafuata hao salafu saleh kwa wema. Dalili ya pili, qauluhu ta'ala fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Aya suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala asema wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, hao ndio wamepata hidaya. Wa in tawallaw, wakikataa, fa innama hum fi shiqaq, wao katika shiqaq na ikhtilafu yao, fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza nao hao waliokataa. Wa huwa samiul alim, na Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Yaqulu almufassirun fal ayatu tashmalu alyahuda, aya hii inawakusanya Mayahudi, wakadhalika mutaakhiri hadhihi alumma, vile vile waliokuja nyuma Katika umma huu pia wanakusanywa na aya hii, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, watu wakiamini kama mlivyoamini nyinyi. Yukhatibu sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, masahaba wako hai wakati Qur'ani inashukishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan watu wakiamini kama mlivyoamini nyinyi ndipo watapata hidayah. Idhan wanasema mufassirun, fal ayatu tashmalu alyahuda wa kadhalika mutaakhiri hadhihi al-umma, aya inawakusanya Mayahudi pia waliokuja nyuma katika umati huu, aya inawakusanya lianna alibrata biumumi lafdhi la bikhususi sabab, kwa sababu mazingatio ni ya kuenea lafdhi hili la aya, si kuhusu sababu ya walioshukishiwa aya hii, kama huwa maalumun inda ulamai lusuli wat-tafsir. Qal fa innahu yajibu alayhim an yattabi'u ma kana alayhim al-awailu min as-sahaba fi tamassukihim bikitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta tahsula lahumul hidayah. Lazima watu wafuate manhaj na njia waliokuwa nayo hao watu wa mwanzo, kina nani ambao ni masahaba, katika kushikamana kwao na kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallam, ili ipatikane kwao hidayah. Ili ipatikane kwao hidayah, lazima wafuate muongozo wao hao salaf na manhaji yao na njia yao hii tunaotakiwa tuwafuate. Dalili nyingine ya tatu, qauluhu ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Allah anamwambia mtume wake, sema hii ni njia yangu, nalingania kwa Allah ala basira, kwa ujuzi kamili, mimi na wenye kunifuata. Ana wa man ittaba'ani wa subhanallah, kutakasika ni kwa Allah na kila upungufu. Wa ma ana minal mushrikin, sikuwa mimi ni katika washirikina. Ibn al-Qayyim rahimahullah akifasiri aya hii yaqul, fa akhbara subhanahu anna man ittaba'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yad'u ila Allah wa man da'a ila Allah ala basira wajaba ittiba'uhu. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah anaelezea kwamba mwenye kumfuata Mtume sallam analingania kwa Allah, na anayelingania kwa Allah kwa ujuzi ni lazima kumfuata. Wajaba ittiba'u, ni lazima kumfuata, liqaulihi ta'ala fima hakahu 'anil jinni wa radiyah qala ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bih, eni jamaa zetu mjibuni mlinganizi wa Allah, mkubalieni dai Allah, mlinganizi wa Allah, wa aminu bihi, na muaminini. Majini wanaambiana, majini wenyewe kwa wenyewe wanapeana dawa baada ya kumsikia Mtume sallam akisoma Qur'an, mwisho wa suratul Ahqaf, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi. Qala Ibn al-Qayyim, wa li'anna man da'a ila Allah ala basira faqad da'a ila al-haqqi, anayelingania kwa Allah kwa ujuzi, huyu analingania kwa haki, aliman bihi, hali ya kuijua haki. Qala wad-du'a ila ahkami llah du'aun ila Allah, kulingania kwenye hukumu za Allah ni kulingania kwa Allah, li'annahu du'aun ila ta'atihi fima amara wa naha, sababu hii ni kulingania kwenye taa ya Allah katika mambo aliyoyaamrisha na aliyoyakataza. Anaendelea Ibn Qayyim na kusema fasahabatu radiyallahu anhum qad ittaba'u ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fayajibu ittiba'uhum idha da'u ila Allah. Masahaba wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo ni lazima kuwafuata wakilingania kwa Allah, ni lazima kuwafuata. Hizi ni baadhi ya dalili zinazoonesha wajibu wa kuwafuata hao salafu saleh katika manhaji yao hii, njia yao hii ambayo tunailingania. Ndugu zangu Waislamu, maulama rahimahumullah na wengineo waliopo hafidhahumullah bado wanalingania da'wa hii salafia na kutoa tahadhari kwa wale wanaoipinga.
Maulama wanatoa tahadhari kwa wale wanaoipinga da'wa hii kwamba watapotea, watake wasitake, wapende wachukie. Kama hawatafuata da'wa hii moja kwa moja watapotea. Wanatolea dalili kwa maneno yao hayo maulama kwa aya hii ya Suratul Nisa. Qala Allahu ta'ala, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah anasema, na mwenye kumwasi mtume baada ya kumbainikia muongozo wa sawa, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Waumini kina nani hawa? As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Akafuata isiyokuwa njia ya hawa, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Kwa hiyo maulama wanatoa tahadhari kwa Waislamu kwamba wasipofuata manhaji hii ya mtume na masahaba wake, moja kwa moja watapotea na watakwenda katika jahannam, kwa aya hii ya Suratul Nisa aya ya 117. Fawa'ada Allahu almuttabi'ina lahum biihsani bima wa'adahum bihi min ridwanihi wa jannatihi wal fawzi alazim. Allah amewaahidi wale wanaofuata salafu saleh kwa wema, amewaahidi radhi zake na pepo zake. Na hawa ambao hawafuati manhaji hiyo, Allah amewapa makamio makali, makamio makali ya kuwatia katika jahannam. A'adhana Allahu wa iyyakum min nari jahannam. Dalili nyingine min al-ahadith, hizi dalili zinatosha kwa kweli. Kwa kweli hizi dalili nilizozitaja za aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinatosha. Sheikh Albani yakul talibul haqqi yakfihi dalil, anayetaka haki dalili moja tu inamtosha. Hii ni aya Allah, ni dalili inatosha. Wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil, mtu wa bid'a dalili 1000 hazimtoshi. Mtu wa bid'a ukitoa dalili 1000 hapa atakwambia ongeza 1000 nyingine, kwa sababu ni mtu wa bid'a. Lakini talibul haqi, anayetaka haki, dalili moja peke yake inamtosha. Talibul haqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Lakini pamoja na hivyo, na kudhanieni vizuri kwamba nyinyi mnataka haki, naongezea dalili. Si watuhumu kwamba nyinyi ni watu wa bid'a. Nyinyi ni watu wa sunna, mnataka haki, lakini naongezea dalili za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya tano, qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadithi al-Irbad ibn Sariya al-mashhur wa fihi fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Jilazimisheni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa, ziumeni kwa meno yenu ya mwisho. Addu alaiha bin nawajid, ziumeni sunna hiyo kwa meno ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla bid'atin dhalala, kwani kila uzushi ni upotevu. Alhadith akhrajahu ashabu sunan, hadha hadithun sahih. Ibn al-Qayyim rahimahullah akifasiri hadithi hii yaqul faqarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnata khulafaihi bisunnatihi. Mtume sallam amekutanisha sunna za makhalifa wake na sunna zake. Wa amara bittibaiha kama amara bittibai sunnatihi, wa amara bittibaiha kama amara bittibai sunnati. Allah akaamrisha zifuatwe sunna za makhalifa wake kama alivyoamrisha zifuatwe sunna zake. Wa balagha fil amri biha, Mtume akazidisha kuamrisha jambo hilo, hata amara bi an yu'adha alaiha bin nawajib, mpaka Mtume akaamrisha ziumwe sunna zake kwa meno ya mwisho, ziumwe sunna kwa meno ya mwisho. Manake meno ya mwisho ndio magumu.
Meno ya mwisho ndio unaokulia mua ule ukichukua mua huli kwa meno ya mbele, kwa meno ya mwisho ndio mazito, ndio yana nguvu. Sunna za Mtume na makhalifa wake, Mtume ameamrisha ziumwe kwa meno ya mwisho, adhu alaiha bin nawajid. Qal wa hadha yatanawalu ma aftau bihi wa sannauhu li ummatihi. Hadithi hii inakusanya waliotoa fatwa masahaba, pia waliowaweka masahaba, waliowaekea ummati wake masahaba. Yote haya tuwafuate masahaba walivyofanya na walivyosema, kama alisema Muadh ibn Jabal rahimahu radhiyallahu anhu, kullu ibadatin lam yata'abbadaha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha, ibada yoyote ambayo masahaba hawajaifanya na nyinyi msiifanye. Kullu ibada lam yata'abbadaha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha. Al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Dhammu at-Ta'wil yaqul fa amara sallallahu alaihi wasallam bitamassuki bisunnati khulafaihi kama amara bitamassuki bisunnatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu Waislamu washikamane na sunna za makhalifa wake kama alivyoamrisha kushikamana na sunna zake. Wa akhbara anna almuhdathati bid'un wa dhalal. Mtume pia akaelezea kwamba mambo yaliyozushwa ni uzushi na ni upotevu. Wa huwa ma lam yuttaba fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala sunnatu ashabihi. Uzushi na upotevu ni ule ambao hajafuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake. Anaendelea Ibn Qudama na kusema walau taamalta fi wasaya al-aimma lawajadta annahum yusuna bittiba'i wa luzumi sabili salafi salih radiyallahu anhum wa yanhauna an mujanabatihi. Ibn Qudama anamalizia maneno yake, anasema lau ukifikiria wasaya za maimamu wa Uislamu utapata kwamba wao wanahusia Waislamu wafuate na wajilazimishe na njia ya hao watu wema waliopita radhiyallahu anhum, na wanakataza kujiepusha na njia hiyo. Wanakataza hao aimmatul Islam, wanakataza Waislamu kujiepusha na njia hii ya hawa salafu salih. Famin dhalik min haulai al-aimma qawlu al-imam al-Auza'i rahimahullah. Al-imam al-Auza'i rahimahullah yaqul alayka bi athari salaf, huu ni katika atba'u tabi'in. Alayka bi athari salaf, jilazimishe kufuata athari za watu wema waliopita. Wa irrafadhaka nnasu, hata watu wakikutupilia mbali, hata watu wakikuacha, wewe jilazimishe kufuata athari zao. Wa iyyaka wa araa arrijal, tahadhari kufuata maoni ya watu. Wa in zakharafu laka alqaul, hata wakikupambia maneno yao, maneno yao wanayapamba mazuri, wana maneno mazuri wanayapamba, lakini yakiwa yamekhalifu mwenendo wa salaf, usifuate maneno hayo mazuri. Fa innal amra yanjali hina yanjali wa anta minhu ala tariqin mustaqim. Al-Imam al-Auza'i rahimahullah anamalizia maneno yake haya, jambo litafunuka, litakuwa wazi. Wakati litapokuwa wazi, wewe utakuwa katika njia iliyo sawa ukiwafuata hao salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Al-Imam Ahmad rahimahullah yaqul usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة ضلالة. Al-Imamu Ahmad rahimahullah anasema misingi ya sunna kwetu ni kushikamana na manhaji waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafuata, wa tarkul bid'a, na kuacha uzushi, wa kullu bid'atin dhalala, kila uzushi ni upotevu. Maneno ya Imamu Ahmad naye akihimiza Waislamu wafuate manhaji hii ya watu wema waliopita. Al-Imam Abu Uthman As-Sabuni rahimahullah kama fi aqidati salaf ashabi al-hadith yaqul ويقتدون بالنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين هم كالنجوم. Akiwafasiri na kuelezea Ahlus Sunna, Al-Imam Abu Uthman As-Sabuni anasema Hawa watu wa sunna wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ambao ni kama nyota. Wayaktaduna bisalafi salihin min a'immati din wa ulamai almuslimin, wanaofuata hawa watu wema waliopita, viongozi wa dini na maulamaa wa Waislamu. Wayatamassakuna bima kanu bihi mutamassikina min ad-din al-matin wal haqqi al-mubin. Anasema wanashikamana na manhaji waliokuwa nayo hao as-salafu salih, hali ya kushikamana na dini madhubuti na haki hii iliyo wazi. Haya ni maneno ya hawa as-salafu salih. Alimamu Ahmad ni katika salaf, ni katika atba'u tabi'in. Alimamu al-Auza'i ni katika salaf, ni katika atba'u tabi'in. Tusipowafuata hawa maneno yao, tumfuate nani ndugu zangu Waislamu? Kwa tunaposema dawa hii ni ya haki, ni kutokana na dalili hizi za Qur'an na sunna na hadithi za Mtume sallam na maneno ya hawa as-salafu salih min as-sahaba wat-tabi'in wa atba'i tabi'in. Al-muqarana, nataka kuelezea al-muqarana baina thalathi da'awat. Kuna da'wa zinazoendelea duniani mashuhura. Da'wa mashuhura zilizomo duniani ni da'wa ya Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, na da'wa ya Jamaati Tabligh. Hizi ndio da'wa mashuhura duniani. Hawa Hizbu Tahariri wamekufa, dawa yao imekufa. Lakini nataka kuelezea mukarana baina da'wa salafia almubaraka na hizi da'awati hizi za kibid'a, da'wati al-Ikhwani almuslimin na da'wati Jamaati Tabligh. Nini mukarana baina yao? Ad-da'wa salafia, wajhu ya kwanza wa kufanya mukarana baina ya da'wa hizi tatu. Ad-da'wa salafia da'watun ila alkitabi was-sunnah wa ila ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma. Da'wa salafia ni kulingania Waislamu wafuate Qur'ani na hadithi kwa ufahamu waliokuwa nao watu wema waliopita, ambao ni hani nilioelezea as-sahaba watabi'un wa atba'u tabi'in. Hii ndiyo da'wa salafia. Idhan fahiya da'watun ila manhajin ma'sum, hii ni da'wa ya njia ambayo imehifadhiwa. Wa huwa manhaju salafi salih, ni njia ya watu wema waliopita, min as-sahaba watabi'in wa ahli al-quruni al-mufaddala. Hawa masahaba wameichukua wapi hii manhaji hii? Tumeelezea da'wa salafia ni nini, na hawa masahaba ndio walioleta da'wa hii, wameitoa wapi? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaji Sunna yaqul wa madhhabu ahli sunnati wal jamaa madhhabun qadimun ma'rufun. Manhaji ahli sunna wal jamaa ni madhehebu ya kale, ni madhehebu kongwe, ni madhehebu inayojulikana. Wa huwa madhhabu sahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni madhehebu ya masahaba walioipokea kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma qal wa man khalafa dhalika fahuwa mubtadi'un inda ahli sunnati wal jamaa. Anayekhalif, anayepinga madhehebu hii ni mzushi kwa ahli sunna wal jamaa. Maneno ya nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hiyo hii ni madhehebu kongwe. Nani aliileta? Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwanzilishi wa da'wa hii kwa aya hizi tulizozisoma. Kwa aya hizi tulizozisoma, manhaji hii haikuletwa na mtu yoyote, imeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikapitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akawaelezea masahaba wake, masahaba tabi'in, tabi'in, atba'u tabi'in, mpaka ikafika kwetu. Haya, sikiliza sasa da'wa ikhwania, Muslim Brotherhood. Hii ni da'watun ila ashkhas, hii ni kulingania kwa watu, sio ila Allah wala ila alkitabi wa sunna. Hii ni ulinganizi wa watu. Fahiya tantasibu au tunsabu ila Hasan al-Banna as-Sufi. Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, muasisi wao, mwanzilishi wao ni Al-Hasan al-Banna as-Sufi, ndio mwanzilishi wa da'wa hii ya Ikhwanul Muslimun.
Ni Hasan al-Banna as-Sufi ambaye alikuwa akihudhuria maulidini na akisoma kasida salla al-ilahu ala an-nuri alladhi hadara. Haya, salla al-ilahu ala an-nuri alladhi hadara, anakusudia Mtume. Allah amsifu nuru ambayo imehudhuria. Si kama masufi wa sasa tu wanaosema kwamba mtume ahudhuria maulidini. Hasan al-Banna mwanzilishi wa Ikhwanul Muslimin naye pia ana itikadi hiyo kwamba mtume anahudhuria maulidini. Huyu ndio mwanzilishi wa Muslim Brotherhood. Fahiya idhan da'watun muhdatha, kwa hiyo hii ni da'wa iliyozushwa. Fa umruha la yazidu ala, haifiki hata karne moja. Dawa Ikhwanul Muslimun tangu ianzishwe na Hasan al-Banna haijafikia hata karne moja. Hasan al-Banna ameanzisha hii Ikhwanul Muslimun, kikundi hiki mwaka 1928 miladia. Mwaka 1928 Hasan al-Banna ameanzisha kikundi hiki Ikhwanul Muslimun. Kwa hiyo haijafika hata karne moja. Kuanzia mwaka huo mpaka sasa 2022 ni miaka 94 tu. Miaka 94 tu, hata karne moja haijafika. Dawa salafia ina karne ngapi sasa hivi? Hivi sasa ni 1443, karne 14 karibuni na nusu sasa hivi inakwenda na nusu dawa salafia. Kwa hiyo dawa Ikhwanul Muslimun ni dawa ya kibid'a, haijafika hata karne moja. Tuje katika jamaatu tabligh. Ad-da'wa tablighiyya da'watun ila ashkhas, pia hii ni ulinganizi wa watu, wanalingania kuelekea watu, sio dawa ila alkitabi wa sunna. Fahiya tunsabu ila Muhammad Ilyas al-Kandahlawi as-Sufi. Hii pia inanasibishwa mwanzilishi wake ni huyu Muhammad Ilyas al-Kandahlawi alladhi jamaa arba'a turuq. Huyu amekusanya turuki nne za wale ahlu tariqa. Huyu ana turuki nne: Sufia, Naqshbandiya, As-Sahrudiyya, Al-Jashtiyya, Al-Qadiriyya. Zote hizi ni njia zake huyu nani? Mwanzilishi wa jamaati tabligh Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi. Fahiya da'watun muhdatha, hii pia ni dawa iliyozushwa, pia haijafikia karne moja. Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi ameanzisha hii jamaatu tabligh mwaka 1926 baada ya Ikhwanul Muslimun kwa miaka miwili. Hasan al-Banna ameanzisha 28, alichelewa yeye. Mwanzo ni hii jamaatu tabligh mwaka 1026, halafu baada ya miaka miwili ndipo Hasan al-Banna akaanzisha jamaatu al-Ikhwani al-Muslimin. Kwa hiyo hii jamaatu tabligh pia ni da'wa muhdatha, mwanzilishi wake ni Sufi, ameanzisha mwaka 1926 mpaka sasa ni miaka 96, haijafika hata karne moja. Idhan hadhihi da'wa muhdatha bid'iyya, ni da'wa ya kibid'a. Na ndugu zangu Waislamu, wengi wanaopinga manhaji hii ya salaf wako katika da'wa ya Ikhwani almuslimin, Muslim Brotherhood. Wengi duat, wengine ni duat, unaona wengine ni duat, wengine wanadai kwamba ni maulama, wanapinga da'wa salafia. Wengi ni katika hawa Ikhwani almuslimin, Muslim Brotherhood ndio wengi, sababu wao manhaji yao ni kukusanya tu. Kuna mashia humo ndani, kuna Wakristo humo ndani, wao hadafu yao ni wingi wa watu. Kwa hiyo wengi wanaopinga dawa hii salafia mubaraka wamo katika Ikhwanul Muslimun. Wao wanachanganyikana na watu wa bid'a, wanachanganyikana na waimbaji, utaona tu sifa zao ni hizo.